Kuelekea maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani Machi 8 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewezesha ununuzi wa mashine ya kisasa kwa ajili ya vipimo vya saratani ya matiti katika mkoa wa Arusha. Mashine hiyo iliyogharimu mamilioni ya fedha imewasili leo na kukabidhiwa katika kitengo cha radiolojia katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, kama ambavyo inaelezwa.
Kwa majina naitwa Dr. Edward Joseph Feksi. Mimi ni daktari bingwa wa vipimo vya radiolojia almaarufu mionzi katika hospitali ya rufaa mkoa wa Arusha Mount Meru. Sasa leo hii tungependa kuwatangazia wananchi wa mkoa wa Arusha pamoja na viunga vyake kwamba tumepata mashine mpya, mashine inayoitwa mammogram machine ambayo tunaiona hapa mbele yetu. Mashine hii inatumika kupima magonjwa mbalimbali ya kitaalam zaidi, ya undani zaidi ya matiti, hasa kwa upande wa wanawake. Kama mnavyofahamu, wiki hii ni wiki ya maadhimisho ya wiki ya wanawake duniani na tunaelekea kilele chake tarehe 8 mwezi huu hapo Jumamosi. Hivyo kupitia maadhimisho ya wiki hii, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutuletea zawadi hii kwa wananchi wa mkoa wa Arusha na viunga vyake. Zawadi hii ya mashine ya kisasa inaitwa mammogram machine. Kwa hiyo mashine hii itaanza kufanya kazi hapa mkoani. Tunawatangazia wananchi wote, hasa wanawake wa kuanzia miaka 40 na kuendelea, muweze kufika hapa hospitali yetu ya mkoa wa Arusha Mount Meru kufanya vipimo vya matiti, kujua matatizo mbalimbali kama saratani na matatizo mengine kupitia mashine hii. Wataalam tunao, eneo tunalo na mashine tunayo. Kwa mkoa wa Arusha kipimo hiki hakikuwa kinapatikana kwenye hospitali ya serikali, na wananchi ambao walikuwa wanakuja kupata kipimo hiki walikuwa wanatumwa kwenda hospitali ya kanda ambayo ipo mkoa wa jirani, mkoa wa Kilimanjaro. Hii ni hospitali ya KCMC. Lakini upatikanaji wa mashine hii sasa itaweza kurahisisha huduma hii na hivyo hawataenda tena maeneo hayo. Hivyo tunapenda kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mashine hii.
Maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yanatarajiwa kufanyika kitaifa katika jiji la Arusha, ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo.